Habari za saizi? Yuko wapi waketaji hapa? Vipi wagonjwa wenu wanaendelea? Bado. Mnawaombea? Mnanifahamu jamani? Naitwa Dr. Philemon Sengati, mkuu wa mkoa wa Tabora. Nimesema leo nipite niwaone ndugu zetu walioko mahospitalini, niongee nao, tufahamiane, lakini niwapatie matumaini kwamba watapona, sawa? Mtapona, mtumie dawa, lakini pia msisahau kumwomba Mungu. Mungu ndio daktari bingwa, sawa eh? Haya, basi Mungu awabariki sana. Tunaingia huko dini. Toa maelezo tuwe huru, nataka kusema.
Mungu kwa siku. Ya kwa siku wanaojifungua tunategemea tuzalishe wanawake 10 mpaka 12 ndio tunazalisha kwa siku, ambapo kwa mwezi tunakuwa na wanawake 263 mpaka 270.
Wote mna manage kuwasaidia au kuna wengine mnawapatia rufaa complications?
Wote tuna manage kuwasaidia hapa, yeah, kwa sababu tunapokea referrals kutoka vituo vya huko pembeni, zahanati na health center. Kwa wakifika hapa wote tunaweza kuwa manage.
Changamoto gani hasa mnazo katika kutekeleza kwa hapa?
Hapa changamoto tulionayo kubwa ni uhaba wa watumishi. Wauguzi tupo wachache, lakini kwa jinsi tulivyo wachache tunajitahidi kuwa manage wakina mama wanaokuja. Lakini pia jengo letu ni dogo. Yeah. Ni dogo kuwa accommodate wakina mama wote.
Na mnahudumia na wengine kutoka mikoa ya jirani, Mbeya, Katavi na wapi na Kigoma wanakuja.
Yes. Tunakuja hapa.
Kuna ile ishu ya changamoto ya rufaa. Kuna wengine wanafika hapa hawana rufaa.
Ndio.
Hiyo ishu ikoje? Trend yake ikoje? Watu kuja hapa bila kufuata utaratibu wa rufaa, na nini hasa mnakifanya?
Sisi wakija hapa tunapokea wagonjwa wateja wote, au na rufaa sio na rufaa. Ila kiutaratibu inabidi wote wanakuja hapa waje na barua za rufaa, kwa sababu ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Inabidi waanzie huko chini, wakishindwa ndio waandikie barua ya rufaa waje hapa. Na si kuandikia barua ya rufaa tu, inabidi awe escorted na nesi au mhudumu yote wa afya ambaye pia, kwa sababu ukimwandikia barua ya rufaa je, anaweza kupata shida yoyote. Akipata shida yoyote hana wa kumsaidia kwenye gari. Kwa hiyo wakija ni barua ya rufaa tunawasaidia, na wakija hawana barua ya rufaa hatuwezi kumrudisha nyumbani. Vile vile tunawahudumia wote.
Hayo ni mapinduzi makubwa sana, lakini kule kuna fedha nyingi zinaenda sana kule, nyingi sana za serikali kununua vifaa tiba, madawa. Kwa hiyo maelekezo na msimamo wa serikali ni kwamba akina mama wajawazito wapate huduma zote za kujifungua na huduma zingine katika ngazi ya chini, kwa maana ya dispensary na vituo vya afya na hospitali za wilaya. Sasa huko tumewekeza pesa nyingi sana, na hii itatusaidia kuondoa congestion katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa. Na hapa mategemeo ni kwamba watakuja watu tu ambao kwa msingi kule chini imekuwa ni shida, lakini kama condition zote ziko sahihi wanatakiwa wapate matibabu kule chini. Kwa kunapokuwepo na complication wafuate utaratibu wa rufaa. Kwa hiyo wafuate referral system ili waje hapa watibiwe, na kwamba matibabu hapa anayefuata utaratibu bila kufanya bypass yoyote ile anatibiwa bure, anatibiwa bure. Na haya mambo tunatakiwa yaeleweke hivyo. Huu ndio utaratibu wa kiserikali na huu ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo ni lazima muendelee kuyasimamia hayo. Wale wanaofuata utaratibu wa rufaa msiwatoze fedha. Na mimi niwashukuru kwa sababu sasa hivi hamwatozi fedha na mmelisema wazi. Kwa hiyo ninaamini sasa hili tutaenda nalo vizuri. Wanatabora wote waelimike kwa hilo, wanaokuja kupata huduma hapa wafuate taratibu za kirufaa. Kwa mimi nimefurahi sana kusikia kwamba Mnaenda vizuri na hilo ambalo lilikuwa ni changamoto kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hongereni sana. Asante. Mnaendeleaje? Mafanikio, changamoto hususan kwenye kitengo chenu cha watoto. Nani sasa yuko tayari kutupatia maelezo kwa ufupi ili baada ya pale basi tuwasalimie watoto wetu hapa?
5 na tuna vitanda 44. Kuna wakati mwingine wagonjwa wanalala wawili wawili. Yeah. Na kingine ambacho kikubwa tunachokabiliana nao ni ule uhaba wa kitengo cha watoto wachanga. Watoto wachanga wanatakiwa wawe na wodi yao maalum, lakini kama tulivyoona kule kuna visehemu kidogo sana ambacho watoto wanalazwa. Kwa hiyo unakuta kwa wakati mwingine kitanda kimoja kinalaza watoto wawili au watatu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Changamoto nyingine kwa sasa hivi tunakabiliwa na uhaba wa damu. Kwa hiyo tunakuta tuna mahitaji makubwa ya watoto ambao wanatakiwa kuongezewa damu, lakini damu kidogo kuna uhaba. Kwa hiyo wanasubiria. Wanapewa labda kidogo, anasubiria baada ya siku mbili apate nyingine. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto. Lakini changamoto nyingine uhaba wa watumishi kwa upande wa wauguzi sana sana. Ya, kwa na yenyewe kama tulivyoona kama ya hospitali kwa pia na kitengo hiki, kumbuka pia ni kitengo ambacho kina wagonjwa wengi kutoka kwa kina mama na hapa. Kwa hiyo pia uhaba wa watumishi pia na wenyewe unatukabili.
Haya, nafuu kidogo. Haya, tutawaambia waendelee kukuhudumia.